Haleluya. Sasa usione ati vita ilipiganwa ikapiganwa na Mungu akatusaidia. Unafikiria hakuna ilikuwa tu ni hivyo. Kuna watu walikuwa nyuma ya hiyo vita katika maombi. Kuna watu walikuwa wamejisacrifice kukosa kukula. Bwana asifiwe. Ili Mungu alete ukombozi wa kanisa. Kuna watu walikuwa wamejinyima. Kumbuka nilikauka sana mpaka nikatoa kakidonda kwa mdomo. Wakati huo. Kwa sababu ya kuomba tu. Sikuli. Haleluya. Nayo hiyo kakidonda kalizaa matunda. Dhabihu yangu haikuwa ni bure. Sacrifice ambayo tulitoa haikuwa ni bure. Haleluya. Wakati juzi tulipoenda maombi na wale tulienda na wao, naona yale mambo Mungu ameanza kufunua. Bwana asifiwe. Wakati Mungu ameanza kufunua hiyo, ni kusema kuna siri kubwa sana katika kutembea pamoja na Mungu. Mungu akinionyesha ya kwamba mpaka hawa nimekuaminia. Saa hii ni watu wako kwa madhabahu zao wanahubiri, lakini Mungu anasema hata wao nimekuaminia. Kwa sababu gani? Kumbe kuna siri hata tukisimama tuhubiri. Kumbe kuna siri hata tukiimba. Kumbe kuna siri tunapaswa kujua ya kutembea pamoja na Mungu. Haleluya. Na tulipoongea kuhusu maombi, leo tunaongea kuhusu sauti ya Mungu. Wakati Mungu ameongea mambo hayo yote ambayo ameongea, wakati wako unaenda unakaa, unayarudia, unaangalia, alafu unaingia mbele za Bwana, unaomba. Kama kuna kitu kimenenwa kibaya, unasema hii ninakataa kwa jina la Yesu. Kama kuna kitu imenenwa kizuri, unaambia Mungu hii naitimie kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakati Mungu anasema maombi pia inahitajika, yani tuwe katika maombi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka tuyaombee yale ametuzungumzia. Bwana asifiwe. Si makanisa yote ambayo yako na mafunuo kama haya. Si watu wote ambao wamefunuliwa mambo makubwa ambayo Bwana ametupea. Bwana asifiwe. Kuna watu wamejenga mambo hata huduma kubwa hata kuliko hii, lakini maono hata moja hivi hawana. Lakini sisi tulio hapa tunakaa kama Abrahamu ya kwamba tumeitwa tu tunaenda, hatujui hata kwenye tunaelekea. Maisha yetu ni kuenda tu, na kwa sababu tunaamini sauti ya Mungu, tunaamini ya kwamba Bwana anaenda kubadilisha hali kwa njia zake. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Nataka kwanza nikupe mambo matatu muhimu sana wakati Bwana anapozungumza sauti yake. Kitabu cha Ayubu 22 verse number 22. Job chapter number 22. Tusome 22 verse number 22.
Pokea mafundisho kutoka kwake
Pokea mafundisho kutoka kwake
na yaweke maneno yake moyoni mwako.
na maneno yake uyaweke moyoni mwako.
Ukimrudia Mungu na kunyenyekea, ukiondoa uovu mbali na makao yako.
Verse number 22. Jambo la kwanza, ukimsikia Mungu ama ukisikia sauti ya Mungu, mambo yote ambayo Bwana amekunenea, tafadhali kwa upendo wa Yesu yaweke kwa moyo wako. Haleluya. Kile ambacho Mungu amenena, Bible inasema ya kwamba pokea, yangu inasema pokea tafadhali. Na Biblia inakusihi, yani Mungu anakupembeleza, anakuambia pokea tafadhali. Bwana asifiwe. Ati mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Haleluya. Mtu yeyote sasa, nataka nikufunulie siri mpendwa, kwa sababu leo sitaki niende kwa upana na kwa undani sana. Naenda tu kwa sababu tayari Bwana ameshanena. Haleluya. Yangu ni kama ushauri tu na kukuzungumzia ili usiwe mmoja wa kufungiwa nje. Maono hayo yalinistua. Yalinistua. Wakati unajua, wakati Mungu alipomfukuza Adam na Hawa Watoke katika shamba, Mungu akaweka makerubi wawili wanawaka moto, huwezi ukarudi huko ndani. Hiyo ni security ya mbinguni ya kwamba kuna mambo Mungu hawezi kuruhusu watu fulani waweze kuyafikia. Na Mungu kwa sababu alikuwa amewaambia ya kwamba mkienda huko muende mlime na mtakuwa mnakula na jasho na mambo kama hiyo. Kwa hivyo Mungu aliwaambia muende mkiendanga. Haleluya. Hapa kwa utukufu wangu nimeweka security, hauwezi ukaingia. Hakuna kitu hatari kama Mungu amefunua maono ya huduma, utukufu mkubwa unaoenda kutokea, lakini Mungu aweke jambo la kukuzuilia. Hakuna kitu hatari kama hiyo. Bwana asifiwe. Yaani ulikuwa umekusudiwa, Mungu alikuwa amekuzungumzia, ulikuwa umeonywa, ulikuwa umeambiwa, lakini kwa sababu haukutilia maanani, basi umekuwa mmoja wa kuwekwa nje. Tuko pamoja? Shida moja, haukuweka kile Mungu aliongea kwa moyo wako. Wakati neno la Mungu linapoingia kwa moyo wako, huwa linakupea mwelekeo. Na huwa tunasema hivi ya kwamba mabadiliko kamili yanatokea yanapotoka kule ndani kwa moyo. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anakuambia nimebadilika na nini, lakini kaa uangalie, kwa sababu mabadiliko halisi yanaanzia kwa moyo ndani. Bwana asifiwe. Na mtu ambaye amepokea neno la Mungu kwa moyo ndani atakuwa na mwelekeo. Haleluya. Jambo la pili ni kutii. Kitabu cha Isaya 1 verse number 19. Isaiah chapter number 1 verse number 19.
Mkiwa tayari kunitii, mtakula mazao mema ya nchi.
Mkiwa ya kwamba mtakubali kutii, mtakula mazao ya nchi. Bwana asifiwe. Kuna baraka ambazo Bwana anapea watu wake kupitia mambo ya nchi ambayo tunatumia. Na vitu kama magari ni mazao ya nchi. Vitu kama mashamba. Haleluya. Na kanisa Kenya limetoka kwa kile kiwango cha kwenda kanisani kumtafuta Mungu kwa sababu tunaenda mbinguni tu. Si mnajua kuna hiyo kiwango ambayo tulikuwa kitambo. Haleluya. Wewe hutaki gari, hutaki shamba, unataka kwenda mbinguni. Bwana niogosho. Kuna hiyo imani tulikuwa nayo. Kuna kitu tunataka, hata tunaona magari ni mbaya kabisa na mashamba ni ya kutupeleka jehanamu. Na tunakwamilia katika imani ya kwenda mbinguni. Haleluya. Hatuna shida. Hebu nikwambie kitu moja. Bible inasema ikiwa utakubali kutii Mungu utakula mema ya nchi. Haleluya. Zile baraka ambazo Mungu amekusudia, kwa sababu huduma kama hizo ambazo Mungu anataka kutupea, hatutazipea tu tuzifanyie kwa hewa. Haleluya. Tutatumia magari, tutatumia mashamba, tutatumia pesa, tutatumia mandege, tutatumia vitu zote ambazo ziko hapa duniani. Haleluya. Na hizi vitu ni mazao ya nchi. Na ndizo Mungu anasema kama utakubali kutii hizi mambo ya nchi, hizi mema ya nchi nitakupea. Kuna mema ya nini kusema kuna mema ya nchi na kuna mabaya ya nchi. Haleluya. Lakini Mungu anasema mema ya nchi ikiwa utakubali kutii. Kwa hivyo sauti ya Mungu ambayo imekuja imezungumza baraka na mambo makubwa juu yetu. Kama tutakubali kutii yale mema Mungu amekusudia yatatupata. Haleluya. Wow. Ambia jirani hatutahubiria kwa hewa.
Hatutahubiria kwa hewa.
Mwambie tutatumia magari.
Tutatumia magari.
Mwambie hata pesa.
Hata pesa.
Tutaweka mingi sana kwa banki.
Tutaweka mingi sana kwa banki.
Za huduma. Haleluya. Jambo la tatu ni hatua. Kitabu cha James chapter number 2 verse number 21.
Hatua ama kitendo chenyewe, matendo. James chapter number 2 verse number 21.
The Bible says, "Was not our father Abraham considered a righteousness for what he did when he offered his son Isaac on the altar?"
Chapter number 2 verse number 21.
Je, Abrahamu babu yetu alipataje
Kuhesabiwa.
kukubaliwa kuwa mwadilifu? Kwa matendo yake wakati alipomtoa tambiko mwanawe Isaka juu ya madhabahu. Uone basi kwamba imani yake iliandamana na matendo yake.
Imani yake iliandamana na matendo yake.
Imani yake ilikamilishwa maandiko matakatifu yasemayo, Abrahamu alimwamini Mungu na kwa imani yake akakubaliwa kuwa mtu mwadilifu, na hivyo Abrahamu.
Verse number 26.
Basi kama vile mwili bila roho umekufa, vivyo hivyo imani bila matendo imekufa.
Kama jinsi vile mwili ulivyo pasipokuwa na roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipokuwa na matendo imekufa. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ni kuhusu matendo, lakini matendo ambayo ninaongea ni kuhusu matendo ya hatua. Haleluya. Wakati Mungu ametuzungumzia, tumepata imani, tumeamini ya kwamba Bwana amenena pamoja nasi. Je, ni hatua gani utakayochukua katika maisha yako? Kwa sababu ndiyo umeamini, ndiyo umesikia neno la Bwana, na ni kama kuwa mtu ambaye hajaokoka, amehubiriwa na ameamini, lakini hajakubali kuokoka. Bwana asifiwe. Hajachukua hatua ya kuingia kwa Yesu. Kwa hivyo Yesu akirudi leo hii, huyo mtu ataenda jehanamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alisikia Injili, akasikia vizuri na akaelewa, na kuharibu sana akaamini. Wakati aliamini, akakosa kuchukua hatua. Hivyo ndivyo ilivyo hata kanisa ambalo Mungu ananena nalo, ambalo Mungu analitabiria mambo makubwa. Kanisa linaamini, lakini linakosa kuchukua hatua. Haleluya! Hatua zipi? Maombi. Tunaambiwa tuombe. Na unajua hatua ni hatua, ni kitu sasa unafanya kinaonekana. Bwana asifiwe. Hatua, umeamini, hivyo ndivyo Bwana amesema. Unachukua nini? Unachukua mkoba wako. Kwenye Mungu anatafutwa, anapatikana, unaenda. Haleluya. Unafanya nini? Umechukua hatua. Bwana asifiwe. Kama Abrahamu hangechukua hatua ya kuchukua mke wake, watoto, apange virago vyake aende, angekaa pale, na baraka ambazo Mungu alikuwa amemwambia hazingetimia. Haleluya. Nayo Bible inasema namna gani? Ati Ibrahimu Mungu akamhesabu kuwa mtu mwadilifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alichukua hatua. Imani yake iliandamana na matendo. Imani yake iliandamana na hatua. Sasa Bwana akakuja akamwambia Abrahamu, chukua mtoto wako. Mungu anataka kuthibitisha kabisa kama huyu mtu ako tayari kunitumikia, kama uko tayari tutembee pamoja. Bwana asifiwe. Akamwambia chukua mtoto, akamchukua mtoto, enda mpaka mlimani ukanitolee dhabihu. Abrahamu akachukua mtoto, na kawaida hakuambia mke wake. Haleluya! Kwa sababu kusema ukweli, Abrahamu angeambia bibi yake ya kwamba anaenda kuchinja mtoto, mama angekubali?
Haleluya. Hata kusema ukweli, unajua Sara wakati aliambiwa atapata mimba na ameshakuwa mzee alicheka. Bible inasema alicheka. Mpaka Mungu akamwambia, siwaambie Sara aje kucheka. Si ninasikia Sara akakuja akasema, wewe mimi sijacheka. Haleluya. Na malaika akamwambia, tumesikia umecheka. Bwana alicheka kwa sababu gani? Ameshakuwa mzee na anaambiwa atapata mtoto bado. Anashindwa namna gani? Mpaka ikabidi sasa. Lakini huyo mtoto baada ya kumngojea muda mrefu na akazaliwa na mtoto akawa mkubwa, kijana wa kujitembeza. Mungu akamwambia sasa, chukua huyo mtoto enda mlimani ukamchinje. Abrahamu alipanga kuni, akachukua mtoto na wakapanga na wakaenda. Na hata hakuambia mpaka mtoto. Mtoto anamuuliza baba, tuko na kuni, tuko na moto. Kondoo ya kutoa sadaka mbele za Bwana iko wapi? Abrahamu akamwambia mtoto, twende tu kwa mlima wa Bwana itapatikana. Bwana asifiwe. Abrahamu alipofika asa akangojea jambo lingine lifanyike, akaona hakuna kitu inafanyika. Mungu anangojea mtoto. Haleluya. Kwa hivyo Abraham ikabidi amechukua mtoto amemfunga. Na unajua madhabahu za kitambo zilikuwa zinajengwa na mawe. Inajengwa tu, alafu unaweka kuni hapo, kama ni kondoo unaweka juu, unawasha moto, inachomeka. Sasa ikichomeka, hiyo harufu inapanda juu. Hiyo ndio Bwana alikuwa anapokea. Bwana asifiwe. Harufu ya nyama choma akakwangi kabaya hata kwa Mungu. Haleluya. Hata wakati wa Manoa, Biblia inasema ya kwamba kwanza malaika mwenyewe alishuka akachukua hiyo moshi akapanda. Hiyo kaharufu. Bwana ni agocwo. Hata Biblia wakati wa Nuhu inasema wakati Nuhu aliwekea kondoo juu na akachoma, Mungu akasikia harufu akafurahia. Tuko pamoja? Kwa hivyo usikose kukula kanyama choma. Lakini usiendage kwa vilabu. Tuko pamoja? Si unaweza jichomea hata wewe. Bwana ni agocwo. Abrahamu akafunga mtoto, akamwekelea juu ya madhabahu. Wakati aliinua kisu hivi, Mungu akamwambia Abraham, usifanye hivyo. Nimejua kabisa uko tayari tutembee pamoja. Haleluya. Nimejua, yani Mungu kabla aweke kisu chini ya Mungu akamwambia nimeshajua uko tayari kunitumikia. Haleluya. Na akamwambia chana na mtoto, ndio ile kondoo pale. Haleluya. Sauti ya Mungu. Abraham akachukua hatua vile alikuwa ameambiwa, na kwa moyo wake Biblia inasema ya kwamba ati Abraham alijua si Mungu ndiye alikuwa amenipea. Kwa hivyo ako na uwezo wa kunipea hata mwingine, bora nimetii sauti yake. Haleluya. Geukia jirani umwambie, ukisikia sauti ya Bwana
Sikia sauti ya Bwana.
chukua hatua kwa jina la Yesu. Niko na baraka kadhaa nataka nikufunulie zinazotokana na kusikia sauti ya Mungu. Second Peter chapter number 3 verse number 18. Sauti ya kwanza ni kuhusu kukua ama perfection. Tunaweza tukaiweka perfection kwa sababu kuna kitu nataka nikufunulie hapo. Second Peter chapter number 3 verse number 18. Kuna baraka zinazotokana na kusikia sauti ya Mungu. Second Peter chapter number 3 verse number 8 18.
Lakini endeleeni kukua katika neema
Endeleeni kukua katika neema
na katika kumjua Bwana wetu.
na katika kumjua Bwana wetu. Kuna kukua ambayo Mungu anataka katika maisha ya Wakristo. Bwana asifiwe. Na kuna siri moja hapa nataka nikufunulie ambayo Bwana alikuwa akinifunulia. Kuna siri moja ambayo Bwana alikuwa akinifunulia. Sijui nitatumia, acha nitumie tu mtoto kuja. Wakati huyu mtoto, sisi wote ni watoto wa Bwana. Haleluya. Na huyu mtoto, beba hii.
Haleluya. Kuna Wakristo wako hivyo, na tungetumia kitu kingine, lakini wacha tutumie tu hii mzigo wa dhambi. Bwana asifiwe. Na si dhambi tu, hata misingi, laana, vitu mingi zinatufuata. Hata wachawi hawataki tulale, wanalala wakizunguka. Kuna familia hapa ninajua mkianza kuongea historia zenu hata watu watashtuka. Tuko pamoja? Sasa naye Mkristo ameokoka, ametoka. Unajua Abraham alipotoka kwa familia yao, kitabu cha Joshua, Biblia inasema ya kwamba familia ya kina Abraham ilikuwa imejaa miungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu, kusudi la Abraham, Mungu kumtoa Abraham kwao, kulikuwa kumejaa madhabahu na kulikuwa kumejaa hizo misingi na mambo maovu. Kwa hivyo ili Mungu amchague Abraham amtoe, alikuwa anataka kwenda kumubariki yeye mwenyewe. Kwa hivyo amtenganishe na hizo madhabahu na hizo misingi na hizo laana ambazo huwa zinafuata maisha yetu hata tukiwa tumeokoka. Kwa hivyo Abraham kutolewa, anatolewa. Bwana asifiwe. Na hivi ndivyo ilivyo hata na sisi wa Kristo katika maisha yetu. Mungu anatuita anatutoa, lakini katika safari yetu ya Kikristo tuko na mizigo. Tuko na nini? Tuko na mizigo ambayo tumebebana nayo. Kama tuko na mizigo ambayo tumebebana nayo na umeokoka, na ukiwa umeokoka, Mungu anataka akusaidie, yaani anataka akuondolee huu mzigo ili uweze kumtumikia, uweze kumtumikia bila mizigo. Haleluya! Mungu anataka, na ndio maana Mungu alisema ya kwamba ombeni, mjitayarishe. Kuna mambo hayahitajiki katika utukufu ambao Bwana anatupeleka. Haleluya! Kwa hivyo Mkristo ambaye hana mizigo ataweza kumtumikia Mungu vizuri. Haleluya! Sasa hapa kuna kitu moja nataka nikufunulie. Wacha nikufunulie kitu moja hapa. Rudia tu hii mzigo juu yako. Kuna kitu hapa nataka nikufunulie. Wakati hii misingi na hizi mizigo zinamtawala huyu Mkristo, huyu Mkristo hayuko perfect mbele za Bwana. Tuko pamoja? Kwa hivyo Mungu akiangalia anaona Mkristo lakini akona uchafu. Uchafu unatokana na nini? Na yeye ameokoka, anataka kumtumikia Mungu, lakini zile vitu zinamfuata ndio zinamchafua. Haleluya! Kwa hivyo anajaribu sana, anataka Mungu, anakuja kanisani, lakini anasikia kuna kitu inang'eng'ana na mimi nisiweze kumtumikia Mungu. Sijui kama mnajua hata Joshua aliambiwa na Bwana, Joshua, mavazi yako ni chafu sana. Imagine katika huduma. Haleluya! Lakini Bwana akamwambia nimekutakasa, na akamtakasa. Haleluya! Angalia Isaya, yani kae tu hapa eh? Kae tu hapa. Isaya anahubiri. Chapter number 1, Bible inasema neno la Mungu likamkujia Isaya, na Isaya akaanza huduma, maombi, kutabiria watu, na Bible inasema ni Roho alikuwa anamnenea. Lakini chapter number 6 Mungu akakuja akauliza, huku nitatuma nani? Yaani mpaka Isaya haonekani. Haleluya! Isaya ako kwa huduma na hubiri, lakini haonekani. Mungu hamuoni. Anauliza, tutatuma nani? Hawa watu nataka waokoke, nataka watu wapone, nataka miujiza ifanyike, nitatuma nani? Na usisahau kuna mtu anahubiri wapi? Isaya wakati alipoona Mungu akasema, ah, midomo yangu ni michafu. Bwana asifiwe. Isaya akagundua niko na shida mdomo. Na unajua wakati anasema ako na shida mdomo, wewe unaweza kuimagine huyo mtu akihubiri, alikuwa anahubiri akiongea nini? Kwa sababu kuna watu wanahubiri wakiwaita stupid. Yeah? Hallelujah. Hujasikia hiyo? Yeah? Yeah. Ni Isaya ako kwa huduma lakini midomo ni michafu.
Michafu.
Na Mungu anaangalia anashindwa, nitatuma nani?
Najioneanga mambo mengi. Na mwingine alisimama mahali akaambiwa siongoze ibada. Mpaka nikauliza, huyu ndio mumepanga ongoza ibada? Kwa sababu aliongea mpaka watu wakatoka nje. Yeah? Haleluya. Na uchungu, sijui alikuwa amekosewa na nani. Kuongea ni kama kutusiana. Na ibada watu wako na mioyo misafi wanangojea waelekezwe katika ibada. Haleluya. Nikaona chwa watu mmoja mmoja chwa moja moja chwa. Ndio anamtumikia Mungu lakini midomo ni haleluya. Sasa Isaya na yeye alikuwa hivyo, na mpaka Mungu anakuja anashindwa tutatuma nani? Kwa sababu hata Mungu alikuwa ameshaona huyu ataenda hubiri pande zote mbili, ahubiri upande wa Mungu na ahubiri upande wa shetani. Sasa mpaka Mungu anashindwa tutatuma nani? Bwana asifiwe. Sasa wacha weakness ya mdomo kwa sababu hizo ziko. Lakini kuna weakness mingi sana, na zingine hata si weaknesses, zingine ni misingi na kwenye tumetoka. Misingi. Haleluya. Lakini tukiingia kwa huduma inatufanya tuwe wachafu. Tukiingia kwa huduma, tukiingia kwa kazi ya Mungu, tukienda kanisani, tunaona ya kwamba okay, ndio tunaenda kanisani, lakini kuna kitu kingine kanatufuata. Bwana asifiwe. Sasa ndio nimekuambia ya kwamba sauti ya Mungu huwa inatusaidia na inatupeleka kwa perfection. Yaani uwe perfect mbele za Bwana. Sikia, sauti ya Mungu ndio itakuja kuambia sasa. Unajua kuna kitu kama hii inakusumbuanga kutoka kwenu. Acha nikusaidie kuweka chini. Si unajua hiyo? Si unajua Isaya yeye mwenyewe ndiye alikuja akasema what? Sasa naye Mungu anakuja na kufunulia na kuambia hii hata si kupenda kwako, imetoka mahali fulani. Hii ni fulani alizunguka kwako, sasa ndio maana inakusumbua. Fanya hivi sasa twende. Bwana asifiwe. Nini imemsaidia? Sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa wapendwa, watakosa kitu kinaitwa mwelekeo maishani mwao kwa sababu ya kukosa sauti ya Mungu. Na ukikosa sauti ya Mungu kwa sababu umekataa kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaweza wakazunguka sana sana, lakini Mungu anawangojea wamtafute awaelekeze. Kwa hivyo sauti ya Mungu inakusaidia kutakasika. Haleluya. Kuna watu tunatamani kumtumikia Mungu, tuko na struggle, lakini sauti ya Mungu itakukujia maishani mwako, itakusaidia na itakusimamisha. Kuna watu wanatamani kusimama, sauti ya Mungu itawasaidia kusimama. Bwana asifiwe. Kuna watu wako kwa mashimo katika maisha yao ya kiroho, katika biashara na shughuli zao, lakini watatoka kwa mashimo kwa ajili ya sauti ya Mungu. Haleluya. Kuna watu wanapitia kipindi kizito, hata watu ambao ni Mungu amenionyesha wakiwa gerezani. Unajua kuna Wakristo wamefungwa, wako gerezani, lakini wakikwamilia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu itawatoa magerezani. Haleluya. Maana tunaona Yusufu akiwa gerezani, lakini akakuamilia sauti ya Mungu, akasema mimi nitakaa kwa sauti ya Mungu. Dakika ya mwisho sauti ya Mungu ikamtoa gerezani na ikamfanya mtu mkubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo, baraka ya kwanza ya sauti ya Mungu, sauti ya Mungu itakusaidia kusimama na kukua. Haleluya. Get it. Sasa chukua hii. Jambo la pili, sauti ya Mungu itakuokoa kutokana na mitego ya yule mwovu. 2 Timothy chapter number 4 verse number 17. 2 Timothy 4 chapter 4 verse number 17. Jambo la pili ama baraka ya pili, sauti ya Mungu itakusaidia kuokoka kutokana na mitego ya shetani. Tusomee haraka haraka. Sasa hii inahitaji wasomaji wa haraka haraka. 4:17.
Haya, Biblia inasema ya kwamba lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote. Sikia kutoka hapo, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Haleluya. Paulo anasema nami nikaokolewa kutokana na kinywa cha simba. Na Petro anasema shetani anazunguka kama simba anayeguruma. Wapendwa, katika maisha yetu sisi wa Kristo kuna shida moja ambayo inatufuata. Yaani shetani anaandama maisha yetu kama simba apate kuturarua na kuharibu sana. Kuna watu wanararuliwa. Haleluya. Kuna watu wanategewa mtego na wanategwa, lakini Paulo anasema ya kwamba Mungu alinisaidia na akaniokoa kutokana na mtego na kinywa cha simba. Watu wangapi ambao wamejikuta mahali wakasema kweli hapo kama si Mungu ningeisha. Bwana asifiwe. Tuko wengi sana tuko na huo ushuhuda, hata mimi mwenyewe. Lakini kile kitakachotusaidia zaidi ni sauti ya Mungu, ya kwamba sauti ya Mungu itakuwa, tutakuwa tunaona mitego kwenye shetani ameweka, tunachukua hatua, tunaomba na inaondolewa. Haleluya. Vitu vingi ambazo Bwana amenifunulia, mitego mingi, mashimo shetani amechimba, mitego shetani ameweka, lakini ukiomba, maana Mungu amekufunulia, inaondolewa. Haleluya. Kama kanisa litakuwa yani halifuati sauti ya Mungu, hata mitego mingi hamtakuwa mnaiona. Kwa hivyo jambo litakuwa linatokea, mnasema hii imetokea wapi? Mnaanza kusema shetani ni mbaya, ashindwe katika jina la Yesu. Lakini ni kitu ilipangwa, Mungu akakosa mtu wa kufunulia, kwa sababu wote wako kila mtu kwa shughuli zao. Sasa Mungu na yeye kanyamaza, ikatokea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu kama angepata mtu wa kufunulia, angemfunulia. Maana Mungu anataka kuokoa watu wake na mitego mingi, lakini anatafuta watu wa kufunulia. Anamwambia Isaya, anauliza ni nani nitakayetuma? Kwa hivyo Mungu alikuwa anataka kusaidia watu. Haleluya. Baraka ya tatu, baraka ya tatu, hatima kutimizwa. Hatima kutimizwa. Hapo tu Timotheo chapter number 4 verse number 5. Bible inasema ya kwamba hapo tu verse number 5 tusomee kama uko tayari.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili,
Vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili,
timiliza huduma yako.
Timiliza huduma yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kutimiza ama kutimia kwa hatima zetu. Wakati ninapotazama, ninaangalia, ninaona ya kwamba kanisa hili liko na hatima kubwa sana, na hatima ambayo iko hapa si hatima kidogo. Na kuambia kuna mtu akiingia hapa asikie hiyo ufunuo yote astuke, astuke, na hata atake kuuliza, baada ya hiyo yote Mungu amewafunulia, mumechukua hatua gani? Bwana asifiwe. Kuna mtu tu akisikia kuanzia namba 1, umeandika maono karibu 10, yote asikie, atasema kwetu tuko na kila kitu, lakini hii hatuna. Haleluya. Na aseme hivi, mumebarikiwa kwa sababu munaona mbele vile kuko na Mungu anawazungumzia. Haleluya. Sasa sisi kama kanisa tunapaswa kugundua kitu moja, ya kwamba baraka ingine ya kusikia sauti ya Mungu ni hatima kutimizwa. Hatima yetu ni kubwa, tutafika huko namna gani? Sauti ya Mungu itatusaidia. Haleluya. Hatima yetu ni kubwa. Mungu ametuandalia mambo ya ajabu. Wapendwa, tutafika huko namna gani?
Itabidi yani tunyenyekee na kukubali kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu hata wale wamefaulu, wengi wao ambao wamefaulu kwa njia ya uungu, kwa sababu kuna watu wanafaulu kwa njia zingine. Haleluya! Na tunajua mwisho wake jinsi kulivyo. Sisi tunataka kufaulu kwa njia ya Mungu ili kusudi huduma na kanisa la Mungu likiinuliwa lizae na lizae na liendelee. Bwana asifiwe. Na huduma ipanuke na mambo makubwa ifanyike katika taifa letu la Kenya na mataifa mengine yote. Lakini tutafika huko namna gani? Tutajiona namna gani wakati tutakapokubali kuongozwa na Mungu na kuisikia sauti yake? Haleluya. Kanisa linaweza likakaa, yaani Mungu anaweza fika mahali aseme hawa na wazungumzia, lakini hawasikii, na kwa sababu hawasikii na mimi sitafanya, ama icheleweshe baraka zetu. Ikichelewesha baraka zetu, mnajua tutaanza kupigana sisi wenyewe. Haleluya. Bible inasema kilichochelewa, kilichongojewa kikichelewa, moyo unaugua. Na unajua mtu akiingiwa na bitterness vile anakuanga, tutaanza tu kushambuliana hapo, kwa sababu tutaanza kuona ni kama kuna mahali, yani hatuendi mahali.
Mm.
Sasa tuanze kupigana. Tukianza kupigana, Mungu anashindwa, hawa shida ni nini? Lakini Mungu atakuwa akijua, kwa sababu alikataa kunisikia. Nilikuwa tayari kuongoza, walikataa kunisikiliza. Bwana asifiwe. Niko na ushuhuda kadhaa, especially hata kama kule tunaendaga maombi. Niko na ushuhuda tosha ya kwamba ukifuata sauti ya Mungu, maono huwa yanatimia. Bwana asifiwe. Na ushuhuda wangu hata kwa macho nimejionea ya kwamba ukifuata sauti ya Mungu, maono ama mambo yote Mungu amekuahidia yatatimia. Abraham kama hangesikia sauti ya Mungu, kile ambacho Mungu alikuwa amemwahidia haingetimia, lakini sauti ya Mungu ilimsaidia na akafika kwa hatima yake. Bwana asifiwe. Wacha niongee jambo la mwisho. Wacha niongee jambo la mwisho, na tunaamini ya kwamba Bwana atatuwezesha, atatusaidia. Mnajua katika maisha ya Mkristo kuna kitu inaitwa prosperity. Haleluya. Kuna kitu inaitwa baraka za kufanikiwa. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy 28 kuanzia verse number 1. Hiyo nitasoma tu na ndio tutamalizia nayo. 28 kuanzia mstari wa kwanza. Tasoma mpaka mstari wa 13, ni ndefu kidogo, lakini naomba tukusikilize kwa makini.
Kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu,
Nataka usikie vile Bwana anavyoanza kuongea. Kama mkitii sauti.
Ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu na kuzingatia kwa uangalifu amri ambazo ninawaamuru leo, yeye atawaweka juu ya mataifa yote duniani.
Sikia, at number 1, Mungu atawaweka juu ya mataifa yote.
Mbili, kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, mtapewa baraka zifuatazo.
Mtapewa baraka zifuatazo. Mimi naweza tamani kuzisikia, kwa sababu hizo baraka zinakuja kwa sababu ya kusikia sauti ya Mungu. Na kidogo tu Bible inasema ya kwamba ati kama utakubali kutii na kusikia sauti ya Mungu, jambo la kwanza Bwana akasema nitakuweka juu ya mataifa yote. Haleluya. Sijui kama unaona Mungu akiwa amekuinua kuliko mambo mengine yote. Kihuduma uko juu, kibiashara uko juu, kwa jambo lolote, hata kimaisha. Haleluya. Vile mzee ulikuwa unasema unaona magorofa na nini, unaweza ukajenga gorofa mpaka zile zingine zote zirudi chini, maana yako itakuwa juu. Kwa sababu gani? Si kwa sababu ya mambo mengine ati mengi umefanya, si ni kubwa umechukua, ati ukaenda mahali ukasema umeangukia pesa mingi. Hapana, kwa sababu Kuwa juu kuliko mambo mengine yote kihuduma. Haleluya. Kitambo tulikuwa tunaambiwa, especially sisi tulikuwa tunaingia shule, tunaambiwa soma kwa bidii ndio ukuje upate kazi. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Nayo wakati wa utawala wa Moi masomo ndiyo yalikuwa, lakini yalikuwa si kama sasa. Haleluya. Hata saa hii si watoto mnasoma mpate kazi kubwa, yeah? Na maisha yenu yawe mazuri, lakini mko na habari, kuna watu wana certificate manyumbani na diploma. Unajua hivyo? Haleluya. Mzee, sikuvunje moyo. Next week ulipe school fees. Bwana asifiwe. Na hebu sikia vizuri sauti ya Mungu, naye Mungu atakubariki na atakuinua. Haleluya. Na hebu nikwambie kitu moja, nimeona watu wanateseka na wamesoma, lakini kwa ajili ya kukataa sauti ya Mungu wakajikuta pabaya. Hata hiyo certificate Mungu atasaidia namna gani na umusikii? Haleluya. Na hii ni kusema ya kwamba hata hiyo maono bila Mungu ni bure. Hata hiyo masomo bila Mungu ni bure. Haleluya. Na unajua wakati Mungu anapotaka kukuinua na kukuweka juu na kubariki, Mungu mwenyewe anakuelekeza. Unaweza ukashindwa kumchagulia mtoto kozi yenye atasoma. Mtoto mwenyewe anaweza shindwa kujichagulia, lakini Mungu anaweza akapeana idea na apeane kozi. Haleluya. Mnauliza hata Mburu, hata Mburu amesoma. Na hakuanza kusomea Kenya. Bwana asifiwe. Hakusomea wapi? Ulisomea wapi?
UK.
Alisomea UK. Hebu muulize kama ile kazi alisomea ndiyo anafanya sasa. Bwana asifiwe. Na inamtajirisha kuliko hata ile alisomea. Kuna kitu kizuri kama kufuata sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani Mungu atakuweka juu. Mungu atakuondoa kwa mipango yako, akuweke kwa mipango yake kwa sababu unamsikia. Haleluya. Tusome.
Miji yenu itabarikiwa na mashamba yenu.
Miji yenu itabarikiwa Na mashamba yenu yatabarikiwa.
Mtabarikiwa mpate wazao wengi, mavuno mengi, ng'ombe na kondoo.
Mtabarikiwa mpate mazao kwa kondoo na ng'ombe, mpaka mnapolima mlime sana na mpate. Ehe.
Vikapu vyenu vya nafaka vitabarikiwa na vyombo vyenu vya kukandia vitabarikiwa mnaporudi nyumbani na mnapotoka nje.
Mnapotoka kwenda kazi mnabarikiwa, na hata mkirudi mnabarikiwa.
Maadui wenu wakiwashambulia,
Hebu sikia, ehe.
Maadui wenu wakiwashambulia,
Maadui zenu wakikuja kuwashambulia,
Bwana atawapeni ushindi
Bwana atakuwa anawapatia ushindi Juu yao.
juu yao.
Fikisha tu hapo. Haleluya. Tulikuwa tumeisoma na tulikuwa tumeiona na Mungu ametufunulia. Bwana asifiwe. Wanaoinuka kinyume chako wanapokuja kuinuka, Mungu anawatawanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekubali kutii na kufuata.